Salamu Dudubaya. Na hizi salamu naomba mumfikishie Dudubaya kokote alipo. Sipigani hivi hivi mimi. Na wala vurugu za ovyo ovyo mimi huwa sina. Ila yeye kama anataka vurugu, anataka kupigana, akatafute promoter tupande ulingoni. Alafu tuone sasa mbabe ni nani. Alafu tuone sasa mbabe ni nani.
Usicheze na mimi. Usicheze na mimi.
Oya baba, unaona huu msuli wangu, uangalie huu. Angalia hapa mkono mfupi huu, lakini msuli wangu uangalie. Umeona huu msuli huu? Huu msuli uangalie. Umeona huu msuli huu? Umeona huu msuli huu? Nikipiga ngumi moja kwenye mashavu ya Dudubaya, hizo taya zisipopinda, mimi sio Mr. Pimbi.
Usitake kucheza na maisha yangu, nina hasira nyingi sana. Na sikagi na wapuzi. Sikagi na wapuzi. Don't mess up. Respect. Respect na kuonya.
Dudubaya kama yeye ni oili chafu mamba ze Dudu, aje Dudubaya, mimi nakutamani wewe ulingoni. Si mimi sipigani ovyo ovyo Dudubaya. Siwezi. Mambo ya mahakamani
Sasa ninachokuonya wewe, kwanza nyinyi wa Tanzania, chukueni tu picha ya Mr. Pimbi, sura yake ilivyo. Haifanani na nguruwe.
Umeona kaanza shari, ananifanyisha mimi na nguruwe. Dudu unataka shari, unanitafuta shari, mimi sitaki shari.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, leo nimekuja kupiga story na Mr. Pimbi aka mzee wa fakti, mzee aliyejaa mafaili ya miamba wote ambao unawafahamu, au sio? Hii ni baada ya kauli ambayo alizungumza Konki Master Dudubaya aka Oili Chafu, au sio? Nadhani mtazamaji uliona alichozungumza Konki Master alisema kwamba Mr. Pimbi, nitakupitia kama upepo, mimi nina hasira kweli kweli, nitakunyoosha, mimi sio kama hao makenge ambao unawasemea.
Huyu dogo awe na adabu. Yaani naweza nikakupitia kama upepo. Sijawahi kumpeleka mtu polisi au mahakamani. Usicheze na mimi. Usicheze na mimi.
Sasa nikaona nije hapa kwa Mr. Pimbi mwenyewe ambaye alipewa makavu yake bwana, kwamba mwamba apunguze kidomodomo bwana, au sio? Nadhani Mr. Pimbi uliona kitu ambacho alikizungumza Konki Master, uliona ujumbe wake. Kwanza ni aje
Ah, safi mama, mambo ni aje?
kama kawa unyama bwana, uliwashua moto juzi bwana, moto mkali, sio wa nchi hii.
Kama kawaida, lete habari. Unyama kama wote. Mziki unaacha mziki unaanza kuongea. Unawaongelea wasanii. Make Dudubaya ilibidi aanze na yeye kushindana na kina Diamond, kushindana kina Harmonize, wa kina Alikiba. Umeona Alikiba saizi mwenzie yeye wa zamani, lakini mpaka saizi bado kajipata.
Alikiba
Mpaka saizi bado kajipata. Sasa Dudubaya baada ya mambo kuwa magumu akaamua awe chawa tu.
hajawahi kuweka wazi kwamba yeye ni chawa wa nani.
Chawa hawezi kuweka wazi, chawa ni chawa tu. Kwani hakuna muda alikuwa anawasifia WCB, si huyu huyu Dudubaya. Utamwambia nini kwa WCB? Dudubaya ni chawa. Yaani uhalisia huko hivyo, Dudubaya ni chawa. Sasa chawa unagombana na mimi unatafuta nini? Yeye Dudubaya akasema atanipitia mimi kama upepo. Mimi binafsi matatizo ya kwenda mahakamani, kupanda kushuka, kwenda hospitalini sitaki.
Alisema
Mpe salamu zangu Dudubaya. Sitaki salamu mambo mpe salamu Dudubaya. Na hizi salamu naomba mumfikishie Dudubaya kokote alipo. Mambo ya kwenda hospitalini kuuguzana mimi siwezi. Kupanda mahakamani kushuka kwenda kuanza masuala ya kesi mimi siwezi. Yeye Dudubaya kama anataka shari na mimi, kama anataka ugomvi na mimi, mapromota wamejaa siku hizi na ngumi siku hizi nalipa.
promoter
Wamejaa na ngumi siku hizi nalipa. Aende akatafute promota amlete, tuweke pambano katikati.
pambano nini, ngumi tena
Wallahi wa bilahi, na hapa Mungu wangu ananisikia, mimi niko tayari kupambana na Dudubaya ulingoni.
ulingoni.
Wallahi nakwapia, mimi niko tayari kupigana na Dudubaya ulingoni. Kupigana na nani? Na Dudu. Afate tu sheria za boxing. Sio kurusha mateke. Afate sheria za boxing. Mimi niko tayari. Akimpata promoter dakika, maana yeye kaanza shari. Sasa kama kaanza shari, mimi nampa utaratibu ambao utamsaidia yeye apate maisha.
Nani alianza kumchokoza mwenzake?
Mimi nilimshauri, sijamchokoza. Kumshauri mtu ni vibaya?
Ndio uchokozi huo.
Ah, sio uchokozi. Mimi nikikushauri wewe nimekuchokoza?
Labda ulishawahi kuona Konki Master amekuzungumzia sehemu yoyote?
Mara kibao tu, wewe hujafuatilia. Kwani Dudubaya mimi hajai kunizungumzia, kanizungumzia mara kibao, na hiyo nyingine kanizungumzia kwa mara nyingine. Wewe muulize Dudubaya, wewe na Pimbi mmewahi kukutana wapi na wapi na wapi? Mimi tumekutana sehemu kibao Dudubaya.
We
Muulize atakwambia. Sasa mpe salamu, mwambie atafute promoter. Mimi sitaki shari zisizokuwa na faida. Mimi nataka shari ambazo ukitoka unafuta jasho, unasema alhamdulillah. Nimelitoa jasho.
alikwambia
Atafute promoter. Sipigani hivi hivi mimi. Na wala vurugu za ovyo ovyo mimi huwa sina. Ila yeye kama anataka vurugu, anataka kupigana, akatafute promoter tupande ulingoni. Alafu tuone sasa mbabe ni nani. Unapigana huku hela iko pembeni, lakini tunatafuta mbabe ni nani.
kwamba ni nani hapo?
Mwamba ni nani? Sasa kama yeye ni Konki Master, oili chafu, mamba zedudu, basi kakutana na ngumi jiwe hapa. Atakutana na ngumi jiwe ya kutosha, anapigwa moja. Oya baba, unaona huu msuli wangu, uangalie huu. Angalia hapa, mkono mfupi huu, lakini msuli wangu uangalie. Umeona huu msuli huu? Huu msuli uangalie. Umeona huu msuli huu? Umeona huu msuli huu? Nikipiga ngumi moja kwenye mashavu ya Dudubaya, hizo taya zisipopinda, mimi sio Mr. Pimbi. Ngumi moja kwako Dudubaya hii ya kulia, hizo taya zisipopinda hizo, mimi sio Mr. Pimbi.
Ni vita nzito hii.
Mimi nataka ngumi kweli. Yes, Dudu sana nataka shari. Mimi nataka ngumi ambazo zitamlipa yeye na zitanilipa mimi. Lakini tunatafuta mbabe ni nani? Ulingoni. Atafute promoter. Kama hawezi kutafuta promoter, akiwa tayari kwa kupigana ngumi, aniruhusu mimi nitafute promoter, ni sekunde.
Sekunde moja promoter anapatikana.
Na tafuta promoter. Baki yeye ndo kataka shari. Ndio maana nimemruhusu atafute promoter. Tuzichape.
Chape pale.
Tuzichape ndio tuzichape. Akiona hawezi kutafuta promoter, mimi kwangu kutafuta promoter ni sekunde. Ni nitaenda mimi na tajiri yangu Azizi, mzee wa Huba tamthilia, ana mihela kibao. Nitamuomba tu bosi wangu, mimi nataka nimchape tu Dudubaya, nimpige, nimtengeneze, nitengeneze heshima, nimpige. Si watu wanamuogopa Dudubaya?
Kwani kuna watu wanamuogopa?
Watu wengi wanamuogopa Dudubaya. Mimi simuogopi. Mimi nataka nimchape Dudubaya. Sio nimpige, nataka nimchape Dudubaya, nitengeneze heshima mjini. Kwa watu wanaomuogopa, wanaogopa shari na Dudubaya, mimi nataka nitengeneze heshima kupitia Dudubaya huyo, watu waniogope.
Unamvimbia janti wa Bongo Flava.
So namvimbia, bro, angalia msuli huu, angalia ngumi hii. Hii ngumi unafikiri Dudubaya anatoka hii?
Wengi walitamba hivyo na wakaumbuka.
Wakina nani? Baada ya kumpiga Mr. Nice Dudubaya akampiga nani? So mimi nashangaa watu wanavyomuogopa Dudubaya. Mimi simuogopi. Simuogopi. Aje akutane na ngumi jiwe, aje Dudubaya kama yeye ni oili chafu mamba ze dudu, aje Dudubaya, mimi nakutamani wewe ulingoni. Si mimi sipigani ovyo ovyo Dudubaya. Siwezi. Mambo ya mahakamani, kupanda na kushuka hospitalini sitaki mimi. Nataka tupigane kwa faida. Ngumi jiwe, njoo ukutane na ngumi jiwe, ukajiuguze tena. Sikatoka kuumwa. Sikatoka kuumwa Dudubaya. Namrudisha tena kitandani akaumwe. Hii ngumi itamrudisha kitandani akaumwe.
Alikuwa Kongo kupiga show Kongo, nadhani uliona.
Mimi sijaona show ya Kongo. Dudubaya naye anaongea sana. Siku hizi amekuwa muongeaji. Show iko wapi? Mbona tuoni picha akipost? Video akipost hatuoni. Kama mpiga show Kongo tuonyeshe tuone.
Alienda Kongo kupiga show, alikuwa Dudubaya, halafu nani huyu Kikulacho, huyu Kikulacho, lakini pia Bushoke. Wote walikuwa Kongo kwenye show, walikiwasha kweli kweli, na Konki Master alizungumza kwamba amelipwa $10,000.
Kalipwa?
Kalipwa $10,000.
Dudubaya kalipwa dola 10,000. Dudu kalipwa dola 10,000. Mimi akinionyesha dola 5,000 nampa dola 20. Sikalipwa dola 10,000 Dudubaya kwenye show. Mimi akinionyesha dola 5,000 nampa dola 20,000.
Sawa. Alizungumza kwamba wewe haujatulia kwa sababu mara upo kwa Rayvanny, mara upo kwa Harmonize. Yeye ni mtu ambaye hujatulia, lakini pia unafanana na nguruwe.
Ha, umeona kaanza shari, ananifanyisha mimi na nguruwe. Umeona? Kanifanyisha mimi na nguruwe. Dudu unataka shari, unanitafuta shari, mimi sitaki shari. Sasa mimi nasema hivi, mimi sina maneno mengi. Mimi maneno mengi kidogo, action nyingi.
Muombe Dudubaya tupande ulingoni. Na Watanzania naombeni mshaurini Dudubaya tupande ulingoni. Mimi vurugu za kutafutana na mapanga siwezi. Kwa sababu vurugu za kutafutana na mapanga, kutafutana mtaani ndo mambo ya kuanza kupanda mahakamani, kushuka mara tunapelekana hospitali tunauguzana, sitaki. Twende ulingoni tupigane ngumi, uvunjike taya, uugulie taya, ukakandwe huko utulie.
Unavyomuona Dudubaya atapokea ombi lako la kupanda ulingoni?
Atapokea, asipopokea kaniogopa.
Eh?
Yaani Dudubaya asipopokea ombi langu la kupanda ulingoni kaniogopa.
Ah, Mr. Pimbi.
Na kwa pia mimi nakwambia Dudubaya asipopokea ombi langu la kupanda ulingoni, ujue Dudu kaniogopa, na mimi ninatisha kama ukoma. Natisha babu, wewe usichukulie, mwambieni apande ulingoni.
Kwa hiyo Dudubaya popote alipo apokee ombi lako la kupanda ulingoni.
Apokee ombi langu tupande ulingoni, mimi na Dudu tutafute mbabe ni nani?
Yaani yeye anasema kwamba yeye ni mbabe siku zote.
Ndio tupande ulingoni sasa tukatafuta mbabe. Ye kama ni mbabe siku zote Dudu, mimi Dudubaya brother wangu bro. Mimi siwezi vurugu hizi za mtaani za kupishana pishana kama zile mlizofanya wewe na Mr. Banguro. Mimi sitaki hizo vurugu. Mimi nataka tupigane kwa faida. Ulimwengu wa sasa hivi kila kitu ni faida. Tupigane kwa faida. Mapromota wapo. Ukikubali Dudubaya, mimi nakwambia ukikubali, kama unajiamini wewe bado uko vizuri, unaweza kupigana. Kubali ombi langu la kupanda ulingoni, mimi nitafute promota tukazichape ulingoni. Watanzania washuhudie, umma ulimwengu wote ushuhudie namna ambavyo Mr. Pimbi anavyomwangusha Dudubaya.
Hata Yusufu Mlela naye alitamba hivyo hivyo, mwisho wa siku akaangushwa na mkali wenu.
Mimi sio Yusufu Mlela. Mimi sio Yusufu Mlela nakwambia. Bro, hivi unaona huu msuli wangu huu? Unauona huu msuli huu? Huu msuli unauona huu? Unaona ngumi inavyokunjwa hii? Sasa Dudubaya anachomokaje hapo?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.